Sema Al-Fatiha. Al-Fatiha maana yake tusome alhamdu, ndio maana yake. Sasa sijui hata wanakataza nini, kwa sababu ukisema Al-Fatiha hii ni maf'ulun bihi mansuba, si ndio?
نعم.
Li fi'li mahdhufu taqdiruhu iqra'u al-Fatiha,
هذا الإغراء،
iqra,
حث المخاطب.
kwamba someni suratul Fatiha. Al-Fatiha ni Qur'ani. Kwa hiyo kusoma Qur'ani ni ibada. Sasa sisi tunataka kuanza mambo yetu kwa kusoma Qur'ani, ndio tunaambiana iqra'ul Fatiha, kwa sababu Fatiha sisi tunaamini imekaa kama ni mama wa Qur'ani, au sivyo? Hata wakati mwingine inatazama kuwa mtu ambaye hakusoma suratul Fatiha hana nini? Hana sala, au haiko kamili sala yake, pengine hajajua. Na ndio maana tunaipa hiyo hukumu kwamba kusoma ni ibada, kwa hiyo ni sawa kabisa, haijakatazwa. Kinyume chake ndio mafumu mukhalafa, kwamba msisomi Fatiha, kwamba msisomi Qur'an. Inawezekana kwamba la taqra'u al-Fatiha. Sisi tunatoa amri kwamba someni al-Fatiha, tunaanza mambo haya kwa kheri, tuweke Qur'ani mbele na tunamtawakkal kwa Mwenyezi Mungu, tunatangaza Qur'an, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kwa hiyo hakuna shida, mimi sio nataka muda tatizo kwamba hapa someni alhamdulillah, ndio utaratibu leo, ni sawa tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mbona alikuwa asomi?
Kwamba ina dalili yoyote au ina mashiko yapi?
Na dalili yoyote? Kwanza ile ni Qur'an. Na sisi tumeambiwa tusome Qur'an, iqra'u al-Qur'an. Ni agizo la Mtume kwamba someni Qur'an. Kwa hiyo ni dalili kwamba mtu alikuwa asoma Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesoma Qur'an sana, ikiwa na alhamdu yenyewe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutosema al-Fatiha sio dalili ya kwamba jambo hilo limekatazwa, kwa sababu sisi tunatakiwa kwa Mtume ama tutii al-maamri, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyoleta Mtume kwenu achukueni, na aliyokatazeni Mtume aacheni.
Fakhudhuhu fantahu.
Sasa aliyoleta Mtume kwetu ndio tunatakiwa kuyafuata, na aliyokataza wama sakata anhu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa kimya, hakuyasema wala hakuyafanya wala nini, tunafanyaje? Kanuni ipo tu kwamba wama sakata anhu huwa alafu min rabbikum, ni msamaha kutoka kwa Mola wenu. Iangalieni tu kwamba limekaa katika mambo mazuri mnalifanya, limekaa katika mambo mabaya mnaliacha. Huwezi tu ukasema bwana Mtume hakufanya hili. Mtume hafanyi kila kitu. Mtume anafanya yale ambayo ni muhimu zaidi, mengine yanaachwa yanakuwa ni mubaha. Na mlango wa ibaha ni mkubwa mno. Mlango wa ibaha ni mkubwa mno, ni mlango ambao umeleta wepesi katika Uislamu. Ndio maana tunasema bwana, huwezi kuziwia tu kwa sababu Mtume hakufanya, kwa sababu kuna mengine hayapo. Pengine angekuwepo hapa angeweka, angezungumza, angetilia ufafanuzi na nini. Kwa tunaangalia mambo ambayo yana maslaha kwetu tunayatumia. Kwa hiyo tunaangalia tu yale maswali mursala, kwamba hii sawa, hii sio sawa, hii nzuri, hii istihsani, hii istishab, ili na tatizo sadu dharai, inapangwa pangwa zile. Unajua kwamba hii inafaa, hii haifai, nzuri, sio nzuri, kwa kadhalika ndio hivyo. Lakini kukaa kimya Mtume kwa jambo sio dalili kwamba limekatazwa. Hawezi kufanya yote, lakini yale atuamishe tuyafanye, alikataza tuyaache, aliyakalia kimya rahma. Ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, inna Allaha farada alaykum alhajj ala fahujju, Mungu amefaradhisha hija na mkahiji. Mtu mmoja akasema, afi kulli ammi ya Rasulullah, afi kulli ammi, kila mwaka. Fasakata nabii. Yule jamaa karudia karibu mara mbili mara tatu.
Mtume akasema lau qultu na'am la wajabat, ningesema naam lingekuwa wajibu, wala mastata'tu, na msingeweza. Tawezaje ya mambo yenyewe kila mwaka? Hii mwaka mmoja tu inatushinda. Sasa ingekuwa kila mwaka ingekuwaje? Milioni 10 sasa kwenda Maka mwaka huu milioni 10, wala msingeweza bwana. Kwa hiyo msifanye mambo ya hovyo namna hiyo. Inna Allaha farada alaykum alfaraida fala tudayi'uha wa hadda alaykum alhududa fala ta'taduha wa adda alaykum alhududa fala ta'taduha wa sakata lakum 'anil ashya rahmatan lakum min ghairi nisyani fala tasaluha. Mungu ameweka faradhi, zitekelezeni, msizipoteze. Ameweka mipaka katika mambo yake, mambo ya haramu msiyavuke, msiende mkafanya mambo ya haramu. Na mambo mengine yamekaa kimya kwa sababu ya kuwa rehema kwenu, au sio? Sasa fala tasaluha, siulize ulize kwa mbona mtume akufanya hivi? Mungu amekaa kimya, basi tumieni hivyo. Wallahu a'lam.
Labda hekima ikoje? Maanake bado walikuwa na hoji sehemu kwamba inakuta mara kwa mara hii Al-Fatiha kwamba kupendelea wazee, nampa mzee bwana Sheikh letee Fatiha, yaani mara kwa mara katika shughuli nyingi kwamba anatafuta mzee ndio anapewa jambo lake, hekima yake na faida yake ni nini?
Hikma yake ni nini? Kwa nini sasa? Kwanza ni mtu mzima, tunaamini na dhana yetu sisi ni kwamba yule mtu mzima amekaa muda mwingi. Laisa minna man lam ya'rif haqqa saghirana wa lam
Yahtarim kabirana.
yahtarim kabirana. Kwa hadithi, mtu ambaye hajui haki za watoto wetu wadogo na nini, mtu mzima hujui haki za wadogo, wadogo wanazo haki zao vile vile. Unajua huyu mtoto bado mdogo, hana dhambi nyingi na nini, mheshimu, msaidie na mheshimu mkubwa, wayahtarimu kabira, watu wazima. Kwa yule huyu mzee ana siku nyingi, atakuwa amefanya ibada nyingi, ameona mambo mengi na nini, tupate baraka yake, atuombee dua, kisha tuongoze katika hii Al-Fatiha. Ndio atuambie bwana, jamani, someni Al-Fatiha. Sababu mtu ni mtu mzima na ni vizuri kuwaheshimu watu wazima. Hadithi za kuwaheshimu watu wazima ni nyingi kwenye hadithi za Bwana Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa tunasema kijana yoyote ambaye atamheshimu mtu kijana, atamheshimu mzee, akampa hadhi, akamsaidia, sema Mwenyezi Mungu yule kijana hafi, ila katika umri wake wa utu uzima naye atamletea mtu atakayempa heshima vile vile. Kwa hiyo hakuna shida. Na Mtume alikuwa na tabia kuheshimu watu wazima, ilikuwa ni tabia yake. Kwa hiyo hakuna shida.
Sasa la mwisho Sheikh, katika kwamba nishasikia darasa moja kwamba katika sura ambayo inawashughulisha malaika wengi inapokuwa inasomwa ni Suratul Fatiha. Kwa ndio ikawa imesababisha hata katika majengo mengi iwe inatumika hivyo, kwamba malaika wanashughulika sana wakati inaposomwa hii Suratul Fatiha kwa kazi ya kupeleka ujumbe na kushusha, labda kuna pata faida kidogo.
Suratul Fatiha ni moja ya inaitwa ni Sab'ul Mathani. Ni aya saba, ndani yake kuna sifa na utakaso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni moja ya moyo ya ni mama wa kusema Qur'ani. Hii Suratul Fatiha ndiyo ummul Qur'an, ummul kitab inaitwa hivi, mama wa kitabu. Kuna ile hadithi Mtume anasema la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab, ana swala mtu ambaye kusoma ummul kitab. Alhamdulillah, Suratul Fatiha. Sasa hii ni sura kubwa sana ambayo imewekwa kwamba ni moja ya mambo ya nguzo katika ibada ya sala, tunatakiwa sisi kuisoma, na ni moja ya sura ambayo pia imeshushwa na Mwenyezi Mungu kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ingawa kuna ikhtilafu ya namna ya kushuka kwake, wengine wanasema alipewa huko, wengine wanasema katika Isra wal Miraj, anasema hapana, alishuka na kadhalika na kadhalika. Lakini Kwa ujumla ile Qur'ani yote kushuka imeshushwa na malaika wengi. Ni kazi kubwa. Malaika wengi walikuwa wanaibeba na kuishusha kuleta Qur'an. Kwa hiyo inawezekana pia ni riwaya imepokewa, sijaiona mimi, kwamba inashughulishwa sana na malaika. Inawezekana kweli, kwa sababu inaswaliwa inasomwa kila siku mara nyingi zaidi kwenye sala. Alhamdulillah, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, sala, usali sunna, ipo. Kwa hiyo inakuwa ina baraka zake, lakini ile ni mama wa Qur'an. Kwa hiyo kuisoma tunatabaruku kwa Qur'ani yenyewe hasa, kwa sababu ndio mama yake. Au kama ni Yasin tunasema ni qalbul Qur'an, Yasin qalbu Qur'an, Yasin ndio moyo wa Qur'an. Tunasoma hivyo. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana, lakini cha msingi tu ni kwamba kuisoma Qur'ani Suratul Fatiha ni jambo jaizan shar'an, wala hakuna khilafu kwa wanavyuoni kwamba hii hairuhusiwi kusoma. Inasoma. Wallahu a'lam.